Hii ni K-News habari.
Mimi naitwa Samson Kasisi Rupeto, natoka Ikumbi Songwe. Toka 2002 tunadai madai yetu mpaka leo hamna kitu. Na sasa hivi tulivyoitwa na mkuu wa wilaya, nasema asante mkuu wa wilaya kwa kuniita. Yaani nasema asante, nashindwa hata namna ya kuongea kwa sababu tumekufa, wamekufa, tumekufa, wamekufa. Sasa nashindwa hata la kuongea. Mimi mwenyewe familia yangu imebabaika, imesumbuka toka 2002. Nimepoteza mke wangu, nimepoteza watoto wangu wawili kwa ajili ya jambo hili. Nimeshindwa kuwatibia kwenda hospitali kwa ajili ya shilingi, kwa ajili ya hili. Lakini sasa hivi mpaka tumefikia kwa mkuu wa wilaya wetu mzuri, ametujibu vizuri, anatupokea vizuri, tunaongea naye.
Kwa majina naitwa Kasani Mwezi Mpya. Kwanza nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimshukuru mkuu wetu wa wilaya na viongozi wengine wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Sisi katika kata yetu tulikuwa na mgogoro wa ardhi. Tulikuwa na eka 12 za shamba ambazo halmashauri alikosewa akawapimia watu wengine. Lakini baada ya kufuatilia leo tumefika mahala hapa kwa mkuu wa wilaya ambaye anasikiliza kero zetu, wametupokea vizuri, swala letu wamelishughulikia vizuri na wametupa maelekezo mazuri ambayo hata sisi tumefurahia kwamba shamba lile litarudi mikononi mwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea kwenye jambo lingine kusudi tuweze kulimalizia swala hili.
Hayo pamoja na mengine yote tumeyasikiliza na yamepatiwa ufumbuzi, na yale ambayo sio ya ngazi yangu kama mkuu wa wilaya basi naenda kunayapeleka kwenye ngazi inayostahili. Lakini haya yalikuwa ni maelekezo ya chama, maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera, lakini pamoja na waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo huu ndio utekelezaji wake.
Watu wanasikilizwa, wanatoka wakiwa na freedom, maanake wana furaha kwamba wanapata majibu ambayo ni sahihi. Lakini lote hili ni agizo la mwenezi wetu Paul Makonda ambaye alipita, alitoa maelekezo haya, basi ni mwendelezo wa sisi kujibu yale maelekezo yake kwamba lazima tufanye kazi. Kwa kweli alituachia mambo makubwa na ambayo sasa kwa kweli wananchi leo wameanza kuwa na furaha kubwa kuona kero zao zinasikilizwa.
Hii ni K-News habari.